Oh, rafiki.
Astaghfirullah. Wewe kaka una shida gani? Eh?
Dada, samahani sana. Nisamehe.
Umechanganyikiwa?
Hapana. Duniani wawili wawili dadangu, nimekufananisha, samahani sana, naomba nisamehe.
Binadamu wawili wawili ndio uje unifunue bila ridhaa yangu.
Mbaya dada. Na lillahi na lillahi rajiun. Naomba nisamehe dada. Samahani.
Naomba uwe makini. Si unanielewa?
Sawa, nimekuelewa dada yake.
Rafiki haishiwi visa, unaweza fanya jema kwake na bado likawakosa, akakuchekea usoni, moyoni mabaya ameyaficha. Sometimes unayofanya unaona na kwama, ipi sababu hujaijua, unamwamini sana,
Okay.
Unazingua na wengine wake za watu.
unamwona mana.
Bosi. Yaani mimi hata sielewi kwa vipi yani ujue.
Hizo dogo na mawenge sana wewe. Wengine wake za watu. Angalau utakuja kuuponza. Mtu amekupa kufanya kazi, fanya kazi kweli. Mwisho wa siku utakuja kuita mwizi. Nitie matatizo mimi hapa.
Hamna, lakini sasa sikiliza. Nipo hata buku mbili basi.
Siwezi kukupa 2000, hamna kazi unaifanya. Fanya kazi maokoto yako.
Bosi, ujue kazi unayofanya ni ngumu.
Kazi ngumu unayoifanya, umeleta matatizo tu hapo. Kuna kazi unaifanya hapo. Wewe jiangalie.
Wengine hapa kazi unayofanya ni ngumu. Anyway.
Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia,
Tuje kesho kutwa hapo nachukua yule mwali. Sasa nilikwambia. Kwa hiyo keshatimia kila kitu. Hapa sasa mimi nataka kanzu. Mimi mwanangu nataka siku hiyo, yaani kwenye ndoa nivae kanzu ning'ae, sio unajua ile. Sasa mimi mwanangu sio mzoefu wa mambo ya kanzu. Yaani sijui hapa nafanyaje.
Kuna duka pale juu ng'ambo ya barabara pale. Kuna blaza anauza kanzu nzuri. Hata usihangaike kwenda Kariakoo. Naweza baadaye au kesho tukaenda ukaziona.
Hapo itakuwa haina haja ya kwenda Kariakoo.
Hapo haina haja, ni pale kwa blaza ana kanzu nzuri sana. Wewe utaziona.
Basi poa, tutasomana.
Haina noma.
nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia.
Yaani unapokuwa huna mawazo, yaani haipendezi kabisa.
Rafiki feki huyo huyo,
Ndio maana nitangia mke wako umeondoka, najaribu kuwa karibu na wewe ili mradi tu kuondolea hii hali uliokuwa nayo.
Sawa shemeji. Unajua mimi ni mwanamke ambaye nimetokea kumpenda sana tena sana. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa situmii kilevi. Lakini sasa hivi mimi nakunywa pombe, navuta bangi, navuta sigara mpaka ugoro. Ili mradi kidogo angalau naweza kumsahau.
Yaani unakunywa pombe, unavuta bangi. Pale unapofanya vile, yaani ni kama unatumia vitu kwa muda, lakini ukiamka mawazo yako pale pale. Kwa maana mimi nakwambia jitahidi angalau sasa hivi punguze mawazo. Mwache basi aende kama ni mtu ameshaamua kukuacha.
Itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu sana. La ya Mungu kweli. Nipo tayari nifanye kitu chochote mpaka mimi nimpate.
rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Rafiki feki huyo huyo, feki friend, rafiki feki.
Tuondoke.
Tuondoke twende wapi?
Hapo bwana kwangu mimi sikuelewi. Tumetoka nyumbani nasema tuje starehe hapa. Alafu dakika hii tuna dakika kuondoka. Umelizika au?
Nimemuona Uchebe.
Uchebe?
Na nahisi ananifuatilia.
Huyo huyo feki friend feki.
Tuondoke.
Oh, rafiki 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 feki. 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 Rafiki haishiwi visa, unaweza fanya jema kwake na bado likawakosa, akakuchekea usoni, moyoni mabaya ameyaficha. Sometimes unayofanya unaona na kwama, ipi sababu hujaijua? Unamwamini sana, unamwona mana, kumbe apendana.
Baba kumbe na huko huku.
Bila kuchoka, sio msemiso mtu wa kiume.
Sasa mwanangu nakwambia nimemuona Miriam.
Mkeo wewe?
Hey.
Ah.
Yaani mara ya kwanza nimemuona sijaona ametokea. Kama mara ya pili nimemuona tena nimempata pata kwa hapo nimemuona nimekutana naye. Nilikuwa namfuata yeye, nimemuona sijaona amepotelea wapi.
Da. Ndugu yangu una data, mama yangu nakwambia una data wewe. Sikia nikwambie, sawa najua unampenda sana tu mke wako. Ila sio hivyo. Tunapoelekea huku ndugu yangu tutakupoteza ujue. Siku zote tunachokufikiria kila wakati tunakifikiria kitu. Hata ukilala unakiota. Sikia nikwambie kitu kimoja, wewe mke wako umuone sehemu kama hii aje kufanyaje bwana na wewe?
Haki ya Mungu nimemuona kwa macho yangu mawili.
Ah.
Sijatumia kilevi chochote leo, useme leo nimevuta bangi au pombe. Nimemuona mara ya kwanza nimemuona, sijaona ametokea. Mara ya pili tena huyu mwanangu nilikuwa nafuata fuata hivi hapa. Nimemuona hapo nilipotoka sijamuona ameenda wapi.
Basi sawa nisikukatae. Sawa, nikubali kwa yote. Ila mimi ndo nakwambia. Mimi si rafiki yako unaniamini? Mkeo hawezi akaja huku. Na huku aje kufanyaje? Sikia nikwambie kitu kimoja. Huyo mkeo unampenda sana. Na inaumiza sana mtu kama wewe rafiki yangu, ndio unakuwa unaanzia kitu kama hichi. Ni wewe najisikia paka vibaya. Rafiki yangu pole sana.
Ila mwanangu mimi nakuamini sana. Inawezekana labda ni wengi lakini siamini.
Hawezi akaja huku. Mimi namfahamu bwana yule shemeji. Hawezi akaja huku.
Inawezekana unachokiongea ni kweli kweli.
No, mpaka inauma.
Inawezekana ni mawenge yangu mwenyewe lakini basi poa, basi tukajumuika basi kwa pamoja. Maana kuna mtu nimemwacha pale.
Hapana, tungeenda lakini kuna dili kwa ananifuatilia. Sasa acha kwanza nikazingatie huku mishe. Nadhani kimalize tarudi.
Basi poa, na shida bwana.
Mimi na wewe si mwana.
Haina shida, nimekuelewa. Nashukuru sana.
Ah, poa ndugu yangu.
Haya poa.
Haya poa.
Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Rafiki feki huyo huyo, feki friend.
Asalamu alaykum.
Salamu.
Kwema kabisa. Salama. Bwana usi wangu.
Ndio.
Mimi na jambo langu, kwa hiyo nahitaji kanzu. Na katika kuulizia masuala ya kanzu, ndugu yangu akanielekeza kwamba ile duka ndio linauza kanzu nzuri. Kwa hiyo nikamwambia basi twende tukaongozana mpaka hapa. Kwa hiyo nataka unichagulie kanzu nzuri nivae nipendeze.
Basi sawa, karibu sana.
Kwa hiyo nataka unitafutie kanzu ambayo unaweza nikavaa nipendeze siku hiyo bwana. Si unajua bwana nimeoa hadi baba mkwe mwenyewe ashangae.
Na basi. Sijali sio, utapendeza.
Basi sawa.
Ah, karibu sana.
Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, muombe Mungu atasaidia. Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada, Muombe Mungu atasaidia. Nilomficha baba mama, rafiki yangu nilimwambia, kumbe binadamu hawana msaada. Muombe Mungu atasaidia. Rafiki feki huyo huyo, feki frendi. Rafiki feki huyo huyo, feki frendi feki. Oh, rafiki, rafiki, rafiki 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 feki. Rafiki haishiwi visa, unaweza fanya jema kwake na bado likawakosa, akakuchekea usoni, moyoni mabaya ameyaficha. Sometimes unayofanya unaona na kwama, ipi sababu hujaijua? Unamwamini sana, unamwona mana, kumbe apenda naumia. Huyo rafiki feki, huyo huyo feki frendi, rafiki feki huyo huyo feki frendi feki. Oh, rafiki, rafiki, rafiki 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 feki.
Mambo.
Poa vipi?
Safi mzima.
Fresh. Mbona unapenda kunisimamisha simamisha, unasemaje kwani?
Nakusalimia jamani. Natoka?
Toka zangu hivi. Kwani unasemaje?
Nakuona unapendeza. Na jambo lako hapa. Mkeo mtarajiwa huyo.
Mbona kama yeye huyu?
Eh, mwanangu, sasa imekuwaje?